Mheshimiwa Halima Mdee, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Katika mwaka wa fedha 21/22 serikali ilitenga trilioni 1.5 kwenye Wizara ya Ujenzi na Bunge likapitisha. Mpaka Januari, mpaka Machi mwaka huu mmepewa asilimia 68 ambao ni trilioni 1.09. Hakuna barabara mpya hata moja iliyojengwa katika kipindi hiki cha mwaka wa fedha. Sana sana mmelipa madeni. Sasa swali langu kwa serikali, kwa nini msiwe wa kweli kwa wabunge hawa mkawaeleza mwaka huu tunalipa madeni na mwaka ujao tunajenga barabara, kuliko kuwapa majibu mazuri mazuri ya matumaini wakati hela hazipo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Waziri wa Fedha amesimama kwa sababu fedha zimezungumzwa hapa, kwa hiyo ngoja ajibu. Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, Dr. Mwigulu Nchemba, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri aliyoyatoa, na niwahakikishie wabunge pamoja na Watanzania kwamba fedha za kutekeleza hii miradi zipo na serikali inajenga barabara mpya na inalipa madeni, na ujenzi ule unavyofanyika utaratibu wake ni kwamba kazi inapokamilika ndipo mtu analipwa. Kwa kazi inapokamilika mkandarasi analipwa. Tunalipa kwa certificate. Hatugawi tu fedha zikasubiri mtu aanze kazi.
Taarifa mheshimiwa.
Kwa maana hiyo kinachofanyika tunatekeleza mradi, mradi ukishakamilika tunalipa na tunaendelea na miradi mipya, na yenyewe kadri certificate zinavyokuja tunalipa. Na Mheshimiwa Spika, hiyo anayosema ya madeni inawezekana kwenye hatua zingine madeni yakawepo, kwa sababu ni lazima tufanye uhakiki, na miradi mingine ilishafanyika. Mheshimiwa Spika, hivi ni kweli kwamba tungeweza kujenga reli inayokwenda mpaka Pacific, inayokwenda mpaka bara lingine, inayokwenda mpaka upande mwingine wa bahari, alafu tushindwe kujenga barabara? Kwa hiyo hiki anachokisema Mheshimiwa mbunge, niwahakikishie waheshimiwa wabunge wote, tunajenga barabara mpya, tunalipa kwa certificate zinapokuwa tayari, lakini pia tunalipa na madeni ambayo kazi hizo zilishafanyika.
Asante sana.
Hatuwezi tukaacha kutengeneza barabara mpya wala kutekeleza miradi mipya tukafanya kazi moja ya kulipa madeni. Tutalipa madeni na tutatekeleza miradi mipya ya maendeleo. Na haya ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na hii ndiyo dira ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Asante sana.